Swala la mahusiano ya jinsia moja ambalo wala hatulipepesi ni mahusiano ya jinsia moja ni matatizo, ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha uumbaji. Na ndio maana unaonja halikutokea katika kikao cha pili, kwa sababu tayari katika kikao cha kwanza kama nilivyowaambia kwamba kila aya inapigiwa kura, wajumbe walikataa kwamba kanisa halikai kuongelea hilo. Ndio maana ukija kwenye hii Instrumentum Laboris ya kikao cha pili haliwekwi kwa sababu haliongelewi, ni mapungufu. Lakini katika watu wanaosumbuka ndani ya kanisa hawa wamo, ni waumini wetu. Kwa hiyo si kwamba tuongelee sasa tatizo lenyewe, lakini mtu mwenyewe atasaidiwa kwa jinsi ambavyo anahitaji msaada. Kanisa halikai likasema kwamba hawa waondolewe ulimwenguni. Nadhani hapo ndipo ambapo msisitize. Wako ulimwenguni, wana mahangaiko yao, na sio wao peke yao. Limeongelewa huu swala la ndoa za mitara kati ya wabatizwa. Kikao kile cha kwanza kililiacha hilo wazi, likasema ebu SECAM ambao ni umoja wa majimbo wa mabaraza ya maaskofu ya Afrika na Madagaskar, hebu mkaliongelee, kwa sababu wao wanadhani kwetu huku ndio tatizo kubwa zaidi, na nadhani liko hivyo. Ila sisi tunao watu wenye ndoa hizo za mitala kabla wajengie Ukristo, na kuacha mitala ukabatizwa ni mojawapo ya ushindi wa Injili huku kwetu. Sasa hapa tutofautishe. Kuna wale wanaoishi mitala kwa kweli ambao bado hata sio Wakristo au wanaamini katika dini fulani ambayo inaruhusu kuwa na wake wengi. Kanisa Katoliki haliruhusu. Kwa hili tumeliweka bayana. Na anayeongoka akaja huku, mojawapo ni hiyo kwamba jishinde na hili. Hii mizega mizega Kanisa Katoliki halikubali. Kwa hiyo ni mojawapo ya mahangaiko. Sasa la pili ambalo lipo, nadhani jamii ielewe, ni kukosekana uaminifu katika sakramenti ya ndoa. Hilo ni tatizo jingine, kwamba mtu amefunga ndoa ya kikanisa alafu nyewe mnasema ana nini, nyumba ndogo. Hilo ni tatizo jingine, ni mitara nayo aina yake. Lakini huyu amekwisha funga ndoa, akatoa viapo vyake mbele ya Mungu na kanisa, ni huyu wangu mpaka mwisho, alafu anakusanya kusanya kule hivi. Ile nayo tunasema ni ndoa ya wake wengi. Ana ndoa ya mke mmoja, ila sio mwaminifu, sio mwaminifu katika ndoa ambayo amefunga. Hii sasa sio mitara. Mitara ni wale babu zetu tunakutana nao wanataka kuingia Ukristo, tunakwendaje nao? Hawa bado tumeombwa kanisa la Afrika tuangalie na kupendekeza jinsi ya kuwasaidia, kwa sababu ni kweli ana mama hapo wanne, ameamua kuingia Ukristo, labda ana mama mmoja. Sasa hapo tutaangalia sasa hawa wengine ni nini kinaendelea, na kumsaidia pengine asije akalidanganya kanisa, nafunga ndoa na huyu, kumbe na wale wengine amewaweka parking tu, baadaye anaendelea na maisha ya kulea ile familia ya wake wengi. Bado liko wazi, itajadiliwa katika mazingira yetu ya Kiafrika, na si ajabu tukasaidia kulionyesha katika ulimwengu. Ila kukosekana uaminifu katika ndoa sio tija hiyo, wala sinodi haikai kuongelea hilo kwamba Mkristo asaidiwe ili aleeje nyumba ndogo. Hapana, hilo sio kazi ya sinodi. Sinodi inamwangalia huyu ambaye ameingia Ukristo, ametoka katika mazingira hayo ambayo yalikuwa yamfungi, na sasa anaingia Ukristo, tumsaidieje? Ndipo hapo mweke tofauti.